Andika insha itakayoafiki methali hii. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kwa hivyo mambo muhimu ni pande mbili za methali, sharti zishughulikiwe. Na kumbuka mada ni methali yenyewe, na pande mbili lazima za methali nizione zote. Kwa hivyo maana ya methali unajua ni kawaida, hii ni kuwa yeyote asiyesikia mawaidha apewayo mara kwa mara hupata hasara kuu. Wanafunzi wengi walifanya vizuri sana, waliandika pande mbili. Kwanza wakazungumzia upande huo wa kutosikia mawaidha kwa aya kadhaa, na kisha wakaenda kuvunjika guu katika aya kadhaa. Lakini kuna mmoja ambaye alivunjika guu katika aya moja tu peke yake. Nikashangaa sasa nitamwambia nini? Na wakati unafanya hivyo, hii kumbuka ni sawa na ile methali isemayo asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Katika haya ya mwisho lazima utataja ile methali, si ndio? Funzo. Haya ya mwisho lazima jambo la mwisho kutaja ni funzo na kutaja ile methali pale. Sasa ibainike wazi kuwa umeelewa methali. Na nilikwambia usianze kueleza maana ya methali, nenda moja kwa moja kwa kisa. Kwa sababu wakati mwingi methali ambazo zinaletwa na kanseli zinakanganya. Ukianza kueleza pale, yule mtahini atajua kweli hujui, hata saisha yote atakuwekea 02 au bakshishi. Lakini ukianza kuandika kisa, si atasoma mpaka asome chote. Na kusoma lazima atakupa hata kama ni 4 ama 3. Lakini watu bado hawasikii, kwa sababu ukiandikiwa asiyefunza la mai, watu walianza hii ni, nikashangaa tu. Na kumbuka, ili kujua methali hiyo umepata vizuri, kisa lazima kimalizike kwa huzuni au hasara, si ndio? Lazima, kwa sababu umevunjika guu, lazima kimalizike kwa huzuni au hasara. Na wacha nikupe dhana tofauti za methali hii. Ungeandika visa kuhusu nini? Mwanafunzi apewe mawaidha na mwalimu kuhusu mbinu bora za kusoma, akose kufuata, afeli mwishowe. Mtoto aonywe kuhusu tabia potofu, urafiki usiofaa na mzazi au mlezi, na akose kusikia kisha aangamie au atiwe korokoroni au afukuzwe shuleni. Msichana aonywe kuhusu mahusiano ya jinsia ya kiume, akose kusikia, aambulie mimba au magonjwa ya zinaa. Dereva, sasa hizi ndio ungeandika sasa. Hizo zote nimezungumzia za kwanza hazina ubunifu, kila mtu anaandika hivyo. Hata angalia zile umeandika, kila mtu aliandika hivyo. Lakini ungesema dereva aonywe kuhusu kuendesha gari kwa kasi, akose kusikia na mwishowe asababishe ajali. Unaona hapo kuna ubunifu. Mtu awe mwizi, aonywe, akose kusikia kisha akamatwe afungwe, au vizuri zaidi ateketezwe, afanye nini? Afe. Itaonyesha ubunifu. Wachezaji watiwe motisha na wakufunzi kuhusu wapinzani wao, wapuuze, waishie kushindwa. Mkulima aonywe na maafisa wa kilimo dhidi ya mbinu mbovu za ukulima, apuuze, mwishowe akose mavuno. Mja azembee kazini, aonywe na wakuu au waajiri wake, apuuze, aishie kufutwa kazi au kukosa mshahara.